Ila sikuamini tano.
Tano ndugu yangu mchezo.
Hiyo ndo hapo ndo finali ni magoli mengi nadhani.
Asibo hata
Finali napigwa tano.
kwanza mimi sijawahi kuona fainali ya UEFA iruhusu magoli vile. Niliona ya 4-1 na Atletico Madrid na Madrid, lakini ile extra time 4-1 ilikuwa, lakini extra time shati ziliisha, lakini magoli yakaja kuingia ile dakika zile za nyongeza zile extra time ndo magoli.
Ah, za nyongeza. Ah. Ah,
Lakini ile mimi sijawahi kuona. Mimi sijawahi kuona fainali kuhusu goli 5 ya UEFA.
hatari. Kwa hiyo nani Spain unashabikia timu gani?
Spain.
Eh, Spain hiyo.
Mimi niko Madrid pale.
Sina mmemchukua nani Arnold?
Yule wa Liverpool.
Sema kaanzia pale, yani kaanzia pale toka mtoto mtoto kaanzia Liverpool.
Ah. Mimi ngajoga 93 93 hivi.
Wana. Ah, hamna mwanangu.
Alexander yeye atatusaidia, beki tupu zimekatika, beki wale washana nani kama kale ka Lucas Vazquez, yani siku ile ndo anacheza utumbo kweli kweli. Lucas.
Nani Rudiger?
Ah, Lucas Rudiger bado mtu.
Ah,
Rudiger mbona mtu? Japo kwa na injury Lucas, wale beki wengine hata yule Militao tupo naye hamna kitu.
Militao majeraha.
Majeraha mengi. Pale mbona ukuta tu, wangeongeza ukuta.
Ah, amemponza.
Waongeze hata na mshambuliaji mmoja, labda watafute 10 ambayo kwa official nayo sana.
Sema mbele wako vizuri.
Mapema.
Ise. Ila nani England huko timu gani?
England.
Eh.
Niko United.
Ah, ndio ila si mmechukua ile UEFA Conference, Europa Conference eti.
Niko pasua kichwa. Europa Conference kacheza Chelsea. Sisi Europa yenyewe.
Nyie ni Europa yenyewe ile kabisa.
Ndio tukacheza na Spurs.
Ah, ila hivi Spurs mliwafunga.
Nafungwa goli moja, goli moja ndio hilo hilo limedumu.
Ah, hivi kumbe mmefunga. Unaitwa.
Naam.
Utanishukishia vitu bana. Hapa nipo nje ya gari.
Ah. Ah, poa.
Mechi hiyo hiyo moja. Hii kwa mna msimu huu mna convert.
Msimu hamna.
Ah, ndio nategemea hilo mtachukua, lakini ndio hivyo.
Tatu. Mwisho wa siku ndio ile jahazi limezama.
Kama Arsenal amechukua kombe lolote kweli?
Arsenal hajawahi kuchukua. Tangia aje nani ule Arteta sio amechukua FA naye basi. Sasa anakuwa bingwa msindikizaji huyo.
Ah, ila bana Arsenal bana.
Sasa Man U pale ndio ina kiwango kati ya Arsenal hatuwezi tukafanya ule upuuzi.
Hamna, sema Arsenal sijui shida nini.
Ah, unayo? Ah.
Ina changamoto kubwa.
Arsenal kila msimu anakuwa ndio bingwa msindikizaji.
Hatari.
Ila sisi tukija kujipata tuwe kama wao.
Eh.
Ah, United hawezi kufanya ule mbukeni kama huo.
Sana hii ndo barabara kuelekea.
Hii sasa
Hii si ndio wenyewe sasa.
hii ndio SUA yenyewe sasa yote tangia tunaingia pale getini.
Ah. Kwanza ukitoka pale unapaki kidogo, si ndio?
Nabaki pale.
Unasikilizia foleni yako.
Nasikilizia foleni. Yaani na mawili nisikizie foleni au nitingishe tena hivi.
Ah.
Hata halitumiki nadhani eti.
Yaani wengine hayatumiki kabisa yani. Yaani mpaka wengine wanafika sasa, wengine wanafanya sehemu moja wanafanya kuiba mchanga wa kujengea kuna eneo fulani kule kwenye mlima ule kule. Sababu eneo limekaa la miaka mingi kwa watu hela inapatikana hapa, mchanga unapatikana ndio hapa.
Mchanga kweli.
Kwa watu wanaingiza tipa usiku pale.
Wanachukua.
Wanachota mchanga. Wanakuja kusikia, wanakuja kutembelea wanakuta mashimo.
Mashimo wameshaharibu.
Wakaeka pale marufuku, wakafunga kabisa na vitambaa vyekundu kwamba marufuku eneo hili.
Lakini watu wanakuja usiku.
Lakini watu wanaingia usiku.
Sasa usiku utawapata wapi?
Wengine mpaka siku zote wakajenga kwenye eneo la SUA. Sehemu inaitwa wanapata Mikoroshini kwa.
Mtu kajenga?
Wamejenga sababu kiwanja watu wanauziwa, mtu anatapeliwa. Sababu si eneo liko wazi.
Hujui.
Yaani kujenga jenga kwenye maeneo yao wameanza miaka hii ya karibuni hapa. Hii awamu ya Magufuli hapa. Ndio wameanza kujenga jenga kwenye maeneo yao ya SUA. Lakini asilimia kubwa maeneo mengi yalikuwa yanakaa wazi.
Na kweli ndio kile kipindi hata matrekta haya.
Yaani sasa hivi ndio kidogo wamekuja kuanzisha mfumo wa kutengeneza hii hosteli, hizi hosteli za hapo ng'ambo.
Na pale palikuwa wazi pia eti.
Walikuwa wazi pale, wakaja ndio wakatengeneza na hiyo stendi sasa hivi ya daladala. Ndio kidogo kama ndio ndio magari ya wilayani yanapaki pale. Lakini miaka ya nyuma ile maeneo yote yalikuwa yani yako wazi. Yaani fikaga hatua kama hilo shamba lao la SUA hilo la hapo. Ndio likaga yani kama vile ndio genge la uhalifu. Watu wanaiba vitu wanakuja kuficha huko.
Oho. Wanaweka huko. Hatari.
Kwa sasa hivi kidogo wanapojitahidi kujenga jenga maeneo majengo haya ndio kidogo wana
Wananyoka.
kama hii sekondari iliyojengwa hapo, si eneo la SUA. Na sekondari inaitwa sekondari ya Mafiga hapo juu.